Mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Nanyi mtaniita, nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika Dominika ya 33 ya mwaka, tukiwa kabisa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka wa kanisa. Basi masomo yetu ya Dominika ya leo yanatualika vile vile kutafakari nyakati za mwisho na hasa swala zima la kuvumilia. Muombe Mungu katika misa hii pamoja na nia tulizonazo kama kigango, hasa nia hiyo kubwa ya kumjengea Mungu mahali pa sala, na nia zingine zote tulizonazo tuziweke zote mikononi mwake. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani dunia.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ee mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Ee mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kukutumikia, maana kama tukikutumikia wewe uliye muumba wa mema yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, Jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana anakuja awahukumu mataifa kwa haki.
Bwana anakuja awahukumu mataifa kwa haki.
Mwimbieni Bwana zaburi na kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Kiitikio.
Bwana anakuja awahukumu mataifa kwa haki.
Bahari na uvume na vyote vijazavyo ulimwengu, nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe kwa furaha mbele za Bwana. Kiitikio.
Bwana anakuja awahukumu mataifa kwa haki.
Kwa maana Bwana anakuja aihukumu nchi, atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Kiitikio.
Bwana anakuja awahukumu mataifa kwa haki.
Somo la pili. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 12. Ndugu zangu, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu, usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zenu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya.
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 Haleluya. Mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu. Haleluya.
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 Haleluya. Mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu. Haleluya.
Kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Haleluya.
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 Haleluya. Mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu. Haleluya.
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 Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako e Bwana.
Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 5 hadi ya 19. Wakati ule watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Lakini nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mwaka unapoisha, lakini mwaka wa kanisa unapoisha, tunakumbushwa mambo ya mwisho, kwamba tumekaa tumesali tangu mwaka ulipoanza, lakini tutambue kwamba maisha yetu sio ya hapa tu, na maisha baada ya maisha ya hapa, na maisha ya ufalme. Kwa hiyo masomo yetu ya hizi Dominika za mwisho yanatukumbusha na kutueleza mambo ya mwisho, mwisho wetu, kukumbuka kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na vile vile basi mwishoni tutarudi kwake nani? Mungu. Sasa nimesema tangu utangulizi hapa, somo hili la Injili tulilosikia linamalizika kwa kusema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kwa subira, kwa uvumilivu, kwa uvumilivu wetu mtaziponya nafsi zetu. Somo ambalo tunajifunza leo ni kuwa uvumilivu. Kwanza kabisa niseme nyie ni kielelezo cha uvumilivu, ni mfano wa uvumilivu, kwa sababu tukitazama mazingira yetu, hali yetu tulionayo, mahali tunaposali, mngeweza kusema mahali hapa sio pazuri. Si kuna wengine wamewazunguka wengi wanasali pazuri zaidi, si ndio? Si mngeweza kwenda huko?
Ndio.
Lakini kwa nini mmekuja hapa?
Hata kuna wengine wanaenda
Kwa sababu mmetambua kwamba hii jambo ni la kupita. Ukienda kile kigango cha Chemchem, napendaga kidogo mwishoni pale ibada wana wimbo wao. Wanasema kanisa, kanisa, kanisa si majengo ni watu. Kanisa si nini?
Majengo ni watu.
Bali Na watu, si ndio sisi? Ndio nimekuja hapa. Sasa kwenye maisha kuanza kitu chochote inaweza kuwa ni rahisi, lakini kukiendeleza kile ulichokianza huwa ni ngumu. Kuanzisha familia ni rahisi, si ndio? Lakini kulea Si ndio? Kila mmoja anaweza kuanzisha familia, lakini kuilea ni kazi. Inahitaji uvumilivu, inahitaji subira, kwa sababu kuna mengi. Kuanzisha kigango rahisi, kukiendeleza ni ngumu. Masomo yetu yanatukumbusha. Yesu anawaambia hawa kwamba hili hekalu la Yerusalemu naloliona, ipo siku litaisha, ipo siku halitakuwepo, litabomolewa na Warumi hao. Ipo siku litaondoka kati yenu, watawatendea jeuri, lakini mtavumilia, mtakuwa na subira ya kusema niko tayari kusubiri kwa sababu nyakati zangu zinakuja. Mungu hatatuacha. Wimbo wa mwanzo tuliosikia wa Dominika ya leo inasema, mawazo ninayowawazia mimi, Bwana anasema mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya. Mungu anachokuwazia ni mawazo ya nini? Amani, wala si mabaya. Tukiwa na imani hiyo kubwa, ni imani yetu vile vile kwamba Mungu hapa kwetu katika kigango cha Mtakatifu Yosefu hapa Nyorinyori, kwamba Mungu vile vile nasi anatuwazia mawazo mema, na ndiyo maana leo amependa na sisi tupate misa takatifu. Misa takatifu. Kuna kipindi tulikuwa tunakaa muda mrefu, miezi mingapi hatupati misa? Hata mwaka, si ndio? Lakini kwa nini leo tusimwambie Mungu asante? Kwa sababu walau tuna uhakika mwezi hautapita bila padri kufika kwetu. Makofi jamani kwa Mungu. Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Kwa sababu Mungu mawazo yake ni mema kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu viongozi wetu, maaskofu wetu wa jimbo la Arusha na jimbo la Moshi waliona hilo kwamba hawa waamini wetu kupata huduma Arusha ni mbali, hapa Moshi ni karibu. Akasema basi kwa nini wasihudumiwe na Moshi? Hayo sio mawazo mema Mungu anayotuwazia, ni mawazo mema. Kwa nini tusimshukuru? Lakini vile vile wapo ambao wamekosa uvumilivu, si ndio? Wapo ambao tumekosa uvumilivu. Nasema shida kidogo wanakimbia. Unasema utamjua mtu kwamba ni mvumilivu wakati gani? Wakati gani? Wa shida, si ndio? Nasema ili mjue mtu rafiki yako au atakuvumilia, wewe muoneshe nini? Shida. Atabaki? Atabaki. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu sana. Sasa Mtume Paulo anatueleza katika somo la pili kwamba ili tuwe vile vile watu wavumilivu, lazima kuwajibika, lazima kufanya kazi, lazima kufanya kazi. Ni imani yetu kila mtu hapa, hata mtoto mdogo, vitu havijaja tu hivi hivi, au vitu havitokei tu hivi hivi, lazima kuzifanyia kazi. Sasa katika kufanya kazi kuna subira, kusubiri. Maanake tusipokuwa na subira, kinachotokea kwamba tutatafuta maisha kwa njia ambazo ni za mkato. Anasema kawaida njia za mkato sio njia nzuri. Kile unachokipata kwa haraka vile vile hupotea kwa haraka. Kudanganyika, bali tukubali kushikilia imani yetu imara. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Padre.
Sasa tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote,
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba,
ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko,
Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
Amin.
Tusali tukisema, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tunasali kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu Francis, maaskofu, mapadri, mashemasi na wote wenye daraja katika kanisa. Mungu Mwenyezi awape neema na fadhila ya uvumilivu katika shughuli zao. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Karibuni kwa maombi.
Ee Yesu wa Ekaristi, tunakushukuru kwa zawadi ya imani katika eneo hili. Pia tunashukuru kwa zawadi ya moyo wa uvumilivu na ujasiri uliowapatia waamini wako katika eneo hili. Tunakuomba ee Yesu, endelee kukaa nao, uwapiganie, uweze kuweka mazingira yao ya kukuabudu yawe mazuri zaidi, ili waweze kukuona wewe katika mazingira yao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuliombee kanisa na viongozi wake na jamii yote ya waamini. Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani na kulilinda popote duniani.
Twakuomba utusikie.
Tuombee nchi yetu na watu wake, wajalie mafanikio mema ya kazi yao, wakijitahidi kukupendeza siku zote.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wenye shida, wagonjwa na wenye njaa, wanaoteseka na kukosa haki. Uwaondolee taabu zao zote, wasaidie kuaminia uongozi wako wa kibaba.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee watakaji na wakatukumeni waone umoja na upendo halisi katika jumuiya yetu tukiongozwa nao.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee watu wote wenye kumtafuta Mungu kwa moyo mnyofu wapate kumwamini Kristo na kujiunga na jumuiya yetu bila kukawia.
Twakuomba utusikie.
Tumwombe Bwana aamshe katika kanisa lake miito ya upadre na utawa na ya ukatekista na kudumu na huduma nyingine za kitume.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee marehemu wote ambao imani yao waijua wewe peke yako. Kisha kufunguliwa pingu za mauti, uwajalie kuingia katika makazi ya nuru ya amani.
Twakuomba utusikie.
Tujiombee sisi wenyewe tuliokusanyika hapa tupate kudumu katika fundisho la mitume, katika kushirikiana na katika kusali.
Twakuomba utusikie.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ile hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wimbo wa sadaka. Sadaka yangu
Kwako ee Mungu,
Moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu,
na kinywa changu kitanena sifa zako.
Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu ya kuteketezwa, ama sivyo mimi ningalikutolea.
Sadaka yangu
Kwako ee Mungu,
moyo mnyofu
na uliopondeka,
Moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Tazama wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, kama sivyo mimi ningelikutolea
Sadaka yangu
kwako, ee Mungu,
ni moyo mnyofu.
na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
E Bwana, twakuomba upokee vipaji vyetu.
Nakuomba upokee vipaji.
E Bwana,
Ee Bwana, twakuomba upokee vipaji vyetu, hivyo vyote ni mali yako, tumepata kwa wema wako, pokea.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba utujalie ili vipaji tulivyotoa mbele ya macho yako wewe uliye mtukufu, vitupatie neema ya kutumikia kwa uchaji na tunda la heri ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tumeinua kwa Bwana,
Ni vema na haki.
ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu sisi si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe na kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lioenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupenda tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana kondoo wa
Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amin.
Nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Karibu moyoni mwangu, karibu twakukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, moyoni mwangu, karibu na kukaribisha, karibu moyoni
Karibu mwangu, karibu,
karibu Bwana, karibu moyoni mwangu karibu na kukaribisha karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu na kukaribisha,
Bwana, sana,
Karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase,
Mwili wa Kristo niokoe,
damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika
madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite,
uniamuru kwako nije.
Pamoja na watakatifu wako nikutukuze
milele na milele. Amina.
Yesu asante sana. Yesu asante sana.
Yesu asante sana.
Fanya chakula,
kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Asante sana.
Yesu asante sana.
Fanya chakula,
kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya upendo. Onyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho, na wenye sikitiko ukawapa tulizo, ukawaponyesha roho.
Yesu asante sana.
Yesu asante sana.
Kujifanya chakula,
kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya upendo.
Asante sana.
Yesu asante sana.
Kujifanya chakula,
kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya upendo.
Tuombe. E Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae kwa kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Mwenyekiti, karibu kwa matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jumapili iliyopita tarehe 6, sadaka ya kwanza ilikuwa shilingi 4,650. Sadaka ya pili ilikuwa shilingi 700. Tubarikiwe na Bwana.
Amen.
Katika ibada takatifu ya misa kuadhimisha Jumapili ya 33 ya mwaka C wa Kanisa. Ni furaha yetu kubwa kwa sababu huku mara nyingi tunakosa huduma hii ya ibada takatifu. Tunasema asante sana kwa kujitoa na kuja pia na waseminaristi wetu pia tunawashukuru, pamoja na kiongozi wetu mstaafu huyu amekuwa katibu wa parokia yetu kwa miaka 9. Sasa hivi amepumzika, tutajua tutamrudisha, yeye anajua mazingira yake. Pia karibu sana. Baba, naomba nijitambulishe kwa jina. Mimi kwa jina naitwa Desderi Amandus Mkenda, natoka parokia ya Mashati. Ni mwenyeji wa eneo hili karibia miaka 20. Nafanya kazi zangu za kilimo na biashara maeneo haya. Nimehudumu katika kigango cha Kisamaa kwa miaka 2 na nikahamishiwa hapa tangu 2017 hadi leo. Kwa hiyo hii jiografia ya hapa naifahamu pia vizuri. Lakini bahati nzuri familia yangu iko Mashati, iko kama unafahamu kanisa la Mashati. Mara nyingi naenda hata hapa namaliza ibada naenda kule, au natoka kule kama ni sikukuu lazima nifike hapa na nirudi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo Mungu ameniwezesha nikafanya hiyo kazi mpaka kufika siku ya leo. Mwezi wa 4 ilitokea mvua kubwa katuletea uharibifu wa kanisa letu. Pia lilikuwa la miti na la siku nyingi ikawa liliwa na mvua. Kwa hiyo ile miti ikawa imeshasagika ikaanguka. Ikaharibu pia na viti vilivyokuwepo ndani vyote, kwa sababu iliporomokea ndani, ukuta ulianguka ndani na paa likatupwa nje. Kwa hiyo tukawa tumeanza upya. Wakristo wa eneo hili wako wengi, na kutokana na mazingira wanakuja kanisani, lakini saa nyingine wanakuwa warejevu kutokana na mazingira wanayoishi.
Ya kanisa inakuwa ndogo. Tunashukuru sana kwanza kukuona leo padri hapa, tunamuona mara moja labda kwa mwaka. Wewe mwenyewe ulivyoniambia mwenyeji wa Arusha, mimi nilikuwa katika umoja wa makatekista wa Arusha kwa miaka hiyo yote. Kwa hiyo ninajua changamoto za umbali uliokuwepo na mazingira. Mara nyingi tunazuiwa na mafuriko, padri anazuiwa na mafuriko pale Msitu wa Tembo, maji yanaweza kapita miezi mitatu. Kwa hiyo padri kutoka Arusha alikuwa kituo chetu ni Kikatiti mpaka aje huku. Eneo pia lilikuwa kubwa sana kwa padri pia. Kwa hiyo akija hapa anapita siku moja tunamuona kwa miezi mitatu, saa nyingine anapita kwa haraka kutokana na umbali wa mazingira anayohudumia kwa siku moja. Lakini sasa hivi tuko jimbo la Moshi, tangu tarehe 1 mwezi wa 3 tunaona mambo mazuri. Tumeona mapadi wanakuja kila mwezi mara moja au mara mbili. Kwa hiyo neema inazidi kutufikia. Tunashukuru sana baba, asante. Basi asanteni, karibuni sana. Tumeona baba umekuja kwa moyo wa kutuwezesha watu wa eneo hili. Tunajua baba mapadi hawanaga hela, lakini kwa neema ya Mungu umetujalia, umetupa ile hela yako ya chakula ili kazi ya Mungu iendelee. Tunajua sisi wahudumu wa kanisa tunajua amri inasema saidia kanisa kwa zaka, tunajua maana yake ni nini. Kwa hiyo hata umesaidia, tunajua unaotesha mbegu baba, ili baadaye shamba la Bwana liweze kuwa na mavuno. Asante sana, tunashukuru. Kwa neema yako tutajua tutashinda baba, tutakuwa na kanisa na mahali pazuri pa kusalia ibada. Asante, karibu sana baba.
Asante. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Bwana awabariki na kuwalinda.
Amina.
Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili.
Amina.
Awainulie uso wake na kuwapa amani yake.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Nawatakia Jumapili njema.
Nawe pia.
Tunakimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu,